Bwana sifiwe sana.
Amen.
Nafurahi kuwepo hapa leo.
I'm very happy to be at this place today.
Sikujua kwamba kuna utafsiri, ningeweza kutayarisha katika Kiingereza, lakini sasa naendelea katika Kiswahili, hamna shida.
Amen.
Sawa. Kwa kweli imekuwa nzuri kukaa hapa pamoja na nyinyi.
Indeed, indeed, it is good to be here together with you.
Na wafahamu hawa Wakongolese wa Oulu na wengine wa Pudasjärvi, lakini wengine ni wageni.
I know these Congolese of Oulu and those from Pudasjärvi, but Vamingi, but yes, but most of them, they are visitors. That is.
Nitawaeleza kidogo kuhusu familia yangu, historia yangu, na halafu tutaangalia maneno ya Mungu.
I would like to speak just a little bit about my family. Then after that, we are going to enter into the preaching.
Mimi nimezaliwa hapa Finland.
I was born here in Finland,
Na nilipata mume mzuri hapa Oulu.
and I was married here in Oulu.
Na tumepata vijana wawili.
Now, and we have two kids.
Karibu na miaka 30 iliyopita tuliondoka kwenda Tanzania.
By the time we fled from here to go to Tanzania,
About 29 years ago.
that was panapita miaka
29, 29 years ago, yeah.
vene, yo, 29 years.
Okay. Anyway, so we were working with tuli sasa
Oh, it's okay. You can continue. You can continue. I go into Swahili.
Sema anglais.
If you feel like entering it, yes.
lakini okay, tutaona itakuwaje.
Yeah, you can do it, yes.
Kama nitasema Kiswahili utasema Kiingereza, kama ni vice versa utatafsiri tu, sana hamna shida.
Or sometimes when she enters into English, I enter into Swahili.
Kwa hiyo
If she enters Swahili, I enter into English.
sawa. Kwa hiyo tumefanya kazi ya Mungu huko Tanzania,
We did the work of God here there in Tanzania,
na kwa hiyo huko nilijifunza Kiswahili.
and it's where I learned Swahili language.
Baadaye tukafanya kazi huko Ethiopia.
We did the work of God in Ethiopia.
Na watoto wetu ni wakubwa sasa hivi.
Our children now, they are adults.
Moja ni huko Canada.
Another one is in Canada.
Kuna wajukuu watatu huko.
And I have grandchildren there, three of them.
Na kijana mwingine yuko Albania.
Another son is in Albania.
Yeye ni missionary.
He's a missionary there.
Na pia yeye anayo watoto watatu.
And that young man has got a three kids.
Okay. Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa watoto wangu wanatumikia Mungu.
On that, I praise God because my children serve God.
Mwezi wa 4 mwaka jana,
And last year,
tulipokuwa huko Ethiopia bado tukatumikia Mungu.
we were in Ethiopia serving God.
Kwa hiyo mume wangu akahamia kwenda mbinguni.
And my husband died in Ethiopia. He went to heaven.
Na akaletwa hapa, akazikwa hapa.
And when he died, they brought here the corpse here in Finland.
Sasa Wakongolezi wengi walikuja kumsindikiza na kuimba katika mazishi.
And the Congolese, they came to the funeral to accompany the death of my husband.
Nashukuru sana, ilikuwa nzuri sana kwamba tulipata ile kidogo Kiafrika huko.
I praise God, it was awesome because we did things in African way.
Sasa mimi nimehamia tena kufika hapa Oulu mwezi wa kwanza, miezi miwili iliyopita.
Now I am here in Finland there 2 months ago.
Kwa mimi nimesema kwamba mimi ni paluumuuttaja. Ni paluumuuttaja, pamu.
I am just,
Aha. Na nini ni mamu, maahanmuuttaja. Kwa hiyo tuko pamu na mamu, huwezi sasa tafsiri.
all of us, we are in the same sack. We are here in Finland.
Ni kweli. Kwa hiyo sasa ilikuwa ngumu kuacha Afrika na kufika hapa kwa nchi wa baridi.
It was extremely hard to leave Africa to come here in Finland, the country of coldness.
Lakini sasa nilipofika hapa niliona kwamba kumbe Afrika imekuwa hapa Oulu kwa sababu ya Wakongolese.
When I came here in Oulu, in Finland, I came to realization that Africans are here.
Kwa hiyo Afrika imekuja kwangu hapa hapa.
Africa, the continent, is here now to my country.
Bwana asifiwe sana.
May God May God bless
Bwana asifiwe. Unajua mimi ninasikia nyumbani nikiona sasa watu kama ninyi.
you. When I am here, I feel to be in my home because I was living in Africa and I know the way Africa is. Now when I am here, I am feeling as if I am in my home.
Ehe. Bwana asifiwe. Sawa. Kwa hiyo sasa tunaangalia Injili ya Yohana.
We are going to read in the book of John.
Injili ya Yohana.
Kwanza kidogo tutaangalia mazingira, itakuwa Yohana sura ya 12.
We are going to read in the book of John, chapter 12.
Lakini tutaangalia kidogo mazingira sasa imekuwaje hapa.
We are going to look upon this book. We are going to see 1, 2, 3.
Okay, hapa mazingira, kwa hiyo sasa ilikuwaje sasa?
Now we are going to read this story. How was it?
So ilikuwa siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Betania.
It was before 6 days before the Passover, Jesus was in Bethany.
Sasa tunakumbuka kwamba Yesu alikuwa amefufusha Lazaro kutoka kifo.
Now we have understood that Jesus rose Lazarus from death.
Baadaye sasa akaenda Yerusalemu.
After that, he went to Jerusalem.
Na tunajua kwamba mambo yalianza kuwa kidogo tofauti tofauti huko wakati ule.
And we know that the things were just changing bit by bit.
Kama